Habari zenu wapendwa, karibuni katika chaneli yangu pendwa. Katika video hii yetu ya leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza juisi ya papai. Ni rahisi sana na ni nzuri kwa afya. Pia tutaona faida za juisi ya papai. Kwanza weka papai katika blender. Papai lako unaliosha, kisha unamenya, unalikatakata kwenye vipande vidogo, kisha unaweka kwenye blender. Baada ya hapo, unachukua ndimu mbili au tatu unazikamua, then unaweka maji ya ndimu. Then baada ya hapo unachukua sukari kikombe kimoja au nusu kikombe, inategemea na ukubwa wa papai. Unaweka kwenye mchanganyiko wako, kisha unaongeza maji, ila yasiwe mengi sana. Unaweka maji kiasi. Juisi hii ni ya kiafya pia, usiweke maji mengi wala sukari. Baada ya hapo, unaisaga juisi yako. Hapa juisi yetu ipo tayari. Juisi ya papai huimarisha mwili wako, ina faida nyingi mwilini. Tunaenda kuona faida za juisi hii. Juisi ya papai ni chanzo kizuri cha vitamin A, vitamin B29 na vitamin C. Pia juisi hii ina madini ya chuma pamoja na nyuzinyuzi. Hupambana na visababishi vya saratani. Pia ukiwa mtumiaji wa juisi hii mara kwa mara, inakuongeza uoni, inasaidia kuongeza kuona. Kama wewe hauoni vizuri, macho yako yanafifia uono wako, kwa hiyo inaongeza fokasi yako ya kuona, na pia kupunguza maumivu ya hedhi kwa wadada wale. Kuna wengine wakiwa katika miezi yao wanakuwa na maumivu. Sasa hii juisi pia inasaidia kupunguza maumivu hayo. Pia juisi ya papai huimarisha kinga ya mwili. Kama wewe ni mtu wa kuumwa mara kwa mara, hii inasaidia.